Johnson Samuel Bilingi, ni polisi kata wa kata ya Chipaka. Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana kwa ndugu yetu Singoi. Nipende kusema maneno machache kwa niaba ya jeshi la polisi baada ya kuondoka ndugu yetu Singoi na kazi alipoishia mwenyekiti. Kuna baadhi ya tabia eza kitamaduni au mila. Mtu kama baba amefariki, yule kaka au ndugu yoyote ana tabia kujimilikisha mali. Nakemea hapa mbele ya umati mkubwa wa watu, hiyo tabia ikome. Narudia tena, ikome. Kwa sababu gani? Wakati anatafuta mali mama akiwa na mume wake, wewe ukuwepo. Leo hii kafanikiwa na shilingi 2-3, wewe from nowhere unakuja unasema kwamba hizi mali ni za kakaangu. Kwa nini usitafute za kwako? Yaani kaka yako na mke wako na mke wake wamepambana kwa hali na mali, wewe leo hii unakuja pale unasema mali za kakaangu, kisa tu wewe ni mtoto wa kiume. Kama mtoto wa kiume unaweza kubeba zake kule. Nasema tena, atakaye gundulika au kusikika anaenda kumgasi mama hapa na familia yake kusema kwamba hizi mali ni za kakaangu, I say tumchukulia hatua kali kabisa. Tunasema hivyo, tumeona. Na kuna wengine utashangaa anakuja anajivisha tu undugu wakati sio ndugu. Hiyo kitu tusaidiane na viongozi wangu, viongozi wa dini, tushirikiane kwa hilo. Msipende kufumbia macho vitu kama hivyo, maana yake mwisho wa siku inaleta mpasuko mkubwa sana, na mwisho wa siku inapelekea mpaka watu kuuana. Kwa hiyo tusifikie huko, tusifikie huko kabisa. Na vile vile hii kama taasisi ni vizuri mkishirikiana na mama ili kuendeleza huduma ikazidi kuwa kubwa zaidi. Msimwache kama vile mmemtupa. Umeelewana? Mshirikiane kwa changamoto yoyote, sema kusaidiwa, muweze kumsaidia. Na kama kuna changamoto yoyote, namba yangu nilitoa mwanzoni, vile vile nitatoa. Umeona? Inaweza kuna wakati mwingine inaweza msaada hata wa mawazo. Umeona? Inaweza mawazo hata kisheria, bwana, kuna jambo hili na hili na hili, tunajua namna gani ya kusaidia hata kwa upande kisheria kidogo, ili mjue pa kuanzia ni wapi, pa kumalizia ni wapi, kuliko kukaa kama vile upo kwenye chungu hujui ufanyeje. Wakati muda mwingine unaweza kuwa una haki yako binafsi kabisa, lakini kutokana wewe hujui, unaamua kulia tu moyoni moyoni pasipokuwa na msaada wowote. Tumeelewana ndugu zangu? Mimi kwa haya machache nipende kutoa namba zangu za simu, nikaribishe ndugu yangu mwingine. Namba zangu za simu ni kama zifuatazo: 06 77 48 93 80. Narudia tena, ni 06 77 48 93 80. Angalizo tena kwa huyu mama, asitokee mtu mwingine kumbubuzi, kumnyang'anya mali zake. Hata kuna mali nyingine, ni viongozi, kuna mali nyingine uweza akawa mama hazijui, nyinyi viongozi mnazifahamu, ni vizuri mkamuoneshe afahamu. Umeelewana? Ni vizuri kabisa ili naye afahamu, ili isije kutokea baadaye tunakuwa na mpasuko katikati hapa.